So we, again, I send minister to negotiate so that we have a price that farmers of miraa can agree to sell. So we have also negotiated and gazetted a new price for miraa. So on that issue, we have kept our promise and we will continue to work with the farmers to make sure that they are not exploited.
Thank you so much, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa,
Labda ningeuliza swali.
This man, I think this gentleman alikuwa na huyu alafu wewe.
Njoki, naomba tu Njoki, alafu twende kwa
Okay.
Thank you.
kwa heshima.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Njoki.
Sema Njoki.
Natangaza na redio ya Gukena FM. Karibu sana kwa Mlima. Mimi ni mzaliwa wa Mlima, Nyeri County, Tetu constituency, mahali kunaitwa Kigogoini.
Okay.
Kama utapitia hapo, ingia tu kwa mama yangu atakuchinjia kuku na kikombe ya maziwa.
Sawa Njoki. Yes.
Ningependa kuangazia mambo mawili ama matatu, sana sana tena kuhusu mkulima wa majani chai. Najua umeongea hayo na uko na mipango, lakini pia ningependa tushughulikie wakulima wa majani chai kulingana na kiwango cha ukulima wao. Kuna yule mkulima pia wa chini ambaye production cost yake sana sana huwa inamfinya. Unapata ya kwamba yule mfanyikazi wa kumchunia majani hata anapata pesa mingi kuliko ile yeye anapata ya bonus. Sijui hapo tunaweza fanya nini ndio huyu mkulima mdogo wa majani chai akaweza kutiwa moyo aweze kuendeleza kazi yake. Labda swali ambalo lingine ningependa kuangazia ni katika matembezi yako mlimani, na nimesema tena karibu sana. Wakati ulikuwa naibu wa rais, ulipokelewa sana kwa mlima kama ulivyosema, na of course msemo ambao ulikuwako wakati huo ni tangatanga, na tukaelezewa kwamba mmesikiza ground, na ukweli masikio ilikuwa sawa. Mlisikiza ground na ilikuwa sawa. Sasa tukisikiza ground, sijui iko namna gani. Na tena labda ningejiuliza na wengine pia wanajiuliza, mbinu ambazo zimetumika kuwakusanya watu pamoja ambao watakuwa wakijitokeza kupokea rais katika mlima ni wale ambao ni watu kabisa wanatokea kupokea rais kwa sababu wanapenda vile anafanya, ama wengine wamebaki manyumbani wamekasirika tu, wamebaki na hasira zao, lakini hawana cha kufanya.
Okay. Mambo umeniuliza maswali mawili, sio Njoki? Ya kwanza, pale katika kilimo ya chai bado kuna vile tumekubaliana na Mutahi Kagwe. Tumejaribu ku enhance productivity, lakini bado kuna sehemu imebakia ambayo sasa tutaenda bunge kwanza kuhakikisha kwamba tunafanya value addition more than we are doing at the moment. Tatizo ya chai yetu, hata ingawaje tumepata mapato karibu bilioni 50 zaidi mwaka uliopita, ni kwamba sehemu kubwa ya chai yetu bado inauzwa kwa magunia. Na sasa tumekubaliana na stakeholders, nimeketi chini mwenyewe na mimi nataka nimshukuru Profesa Kindiki kwa sababu amenisaidia katika shughuli hiyo ya kuketi chini na different stakeholders wa kutoka sehemu tofauti tofauti. Na sasa tumekubaliana na wao vile tutakavyofanya katika finance bill ambayo inakuja kupunguza mambo ya ushuru kwa packaging material, tuondoe ushuru kwa ile chai inanunuliwa kutoka kampuni hii mpaka kampuni hii for purposes of value addition ama processing, ndio tuweze kuhakikisha kwamba ile bei ambayo tunapata ya chai yetu sio tu ile ya wholesale, lakini vile vile Ketepa na chai hizi zingine zote ambazo zinauzwa zikiwa processed, ambayo sasa bei yake ni kama mara mbili mara tatu, pia tuweze kuenhance hiyo value addition. Nimekubaliana na watu wa KTDA ya kwamba sisi kama serikali tutawasaidia na shilingi bilioni 1 waweze kutengeneza another processing facility. Hii ya Ketepa iko Kericho, sasa tutaanzisha ingine Nairobi, na vile vile tunataka kuchunguza vile tutaanzisha ingine Dongo Kundu, ndio pale Mombasa, ndio tuweze kuenhance ile common user facility ya mambo ya processing ya chai, ndio tuweze kuuza value added tea ambaye sasa itatupatia mapato zaidi. Tukifanya hivyo, sasa yule mkulima ambaye umesema yule mdogo ambaye Ambaye saa hizi pengine yule ambaye anamsaidia kuchuna chai anapata pesa nyingi kuliko mwenye chai. Sasa hapo saa hizi kwa kilo moja on average tumefikisha karibu shilingi 70. Nia yangu in the next 3-4 years tunataka kuenhance mpaka iwe minimum price ambaye mkulima atapata kwa chai kwa kilo moja ni shilingi 100. That way we will make sure that even the low farmers who have low acreage pia wanapata mapato. Nimekujibu hiyo. Mambo ya mobilization na wale wana mobilize na wale wanakuwa mobilized, hiyo ni mambo ya siasa, na hiyo ni mambo ya siasa, itaendelea tu hivyo. Mobilization ni mambo ya siasa, huyu ana mobilize wa kukaribisha rais, pengine kuna wengine wana mobilize watu ya kupiga makelele. Hiyo ni mambo ya siasa.
Kwamba vikundi zingine ambazo ni huwa wanaogopa ni kama zinaweza inuka kwa sasa.
Sasa hiyo ni fitina ya siasa. Unajua hii siasa iko na ukarabati na fitina. Mtu akishashindwa anaweka fitina huku na vile, lakini mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Kenya, wakiwemo wananchi wa Mlimani hapa, tunataka tufanye kazi ya maendeleo pamoja, na hakuna haja ya kusumbuana, kwa sababu uwezo wa kuchagua viongozi iko na wananchi, na wananchi wenyewe watajiamulia. Wakiona William Ruto amefanya kazi ile walimpatia na anatosha, aendelee, watampatia kura. Wakiona wenyewe ya kwamba amezembea kazini, ameshindwa na ile kazi, watamuondoa. Hakuna problem.
Niko na swali la mobilization, lakini mheshimiwa, niko na Oscar, Oscar tulia.
Tunasumbuana ya nini?
Niko na swali la mobilization, lakini kwanza tuende mashariki mwa mlima kwa Wemwaro, then kwa Weru.
Yes boss,
Mheshimiwa Rais, kuna hili swala umelizungumzia la miradi.
ongeza sauti kidogo.
Kuna hili swala la miradi umelizungumzia na pia mwenzangu hapa amelizungumzia, lakini swali moja ambalo mkazi wa Embu ameniuliza ni kuulize wewe ni kuhusiana na ujenzi wa mabwawa matatu ambayo umekuwa ukiyataja na ukasema kwamba utayakamilisha ili mradi yaweze kufaidi mkulima. Mpaka wa sasa mwananchi anauliza hili swala lilisahaulika ama vipi? Swali la pili na la mwisho ni kuhusiana na mageuzi ambayo umefanya katika baraza lako la mawaziri. Ulimtimua Bwana Muturi, ukamteua Bwana Ruku ambaye ni mbunge wa kule Mbeere North. Wananchi wanajiuliza ni lipi ama ni ulipofanya hili jambo ni kipi ambacho ulitarajia ama ni kipi ambacho ulitarajia kutoka kwa mwananchi, hasa ikizingatiwa kaunti ya Embu ni pahala ambapo kumekuwa na wananchi hawatosheki sana ama kidogo wana ghadhabu na serikali yako.
Okay. Jambo la kwanza, mabwawa haya ambayo umesema nafikiri ni Kamumu na zile zingine mbili ni bado iko katika mipango yetu ya development of dams. Tulibadilisha sheria pale nyuma tukasema so that we can have more resources to work on dams, tuwe na sheria ambayo tutakuwa na ile water purchase agreement ambayo itatusaidia kupata pesa ya kutengeneza bwawa zaidi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, saa hizi ukiuliza gavana wa Embu, wameshirikiana na Waziri Muriithi ambaye ni waziri wa mambo ya maji katika mpango ambayo tuko nayo na Africa Development Bank ya karibu bilioni 60 ambayo itatusaidia kusambaza maji sehemu tofauti tofauti za Kenya, ikiwa ni awamu ya pili ya ile mpango tulifanya ya Embu ambayo ilileta maji Embu Town, ambayo ilikuwa ni mpango ya 2.4 billion ambayo tulimaliza 2023. So that is the program on the dams. Kwa mambo ya rafiki yangu Bwana Muturi, Bwana Muturi nilimpatia kazi kama mkuu wa sheria. Yeye mwenyewe alinieleza ya kwamba hii kazi kwa sababu hajakuwa practice kwa muda mrefu, kwa sababu alitoka huko kwa kuwa magistrate akaenda bunge, akakuwa mbunge, akakuwa spika, akasema ile kazi kidogo inamlemea, yeah? So nikakaa kidogo nikaona kweli amelemewa na ile kazi, lakini makosa pengine ni yangu, nilimsindikizia, I persuaded him, nikamwambia no, no, it's okay, Fanya tu hii kazi, nafikiri haitakulemea. Lakini kwa muda nikaona kweli imemlemea, so nikasema okay, wacha nimbadilishie kazi. Nikampatia kazi ya waziri, lakini hata wewe unajua sasa hapo katikati akagoma kuja katika baraza la mawaziri. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, ni mimi nimemfuta kazi ama ni yeye alijifuta kazi? Sasa wewe ni waziri, baraza la mawaziri umeigomea. What am I supposed to do?
Lakini Mheshimiwa Rais, iwapo aliyekuwa spika ama aliyekuwa mwanasheria mkuu alitoa ripoti baada ya matamshi yako ya kusema kwamba yeye hakuwa competent, akatoa ripoti ya kuonyesha yale mambo ambayo aliweza kuyaafikia wakati alipokuwa ofisini.
What am I supposed to do?
Sijui kama unakubaliana na hiyo ripoti. Hilo ni jambo la kwanza, na jambo la pili, kutokana na yale ambayo yalifanyika around JB Muturi, the former CS, inasema nini kuhusiana na wale viongozi ama ni jinsi gani unaweza kuweka viongozi kwa mizani wakati ambapo unateua mtu? Na nitarejelea lile swala la Gachagua wakati ambapo ulisema kwamba mlipokuwa Karen, sio viongozi wengi ambao walikuwa wanamtaka. Kwa hivyo inasema nini kuhusiana na jinsi ambavyo unaekelea mizani viongozi ambao unafanya nao kazi, na wananchi watasubiri hadi lini? Na la mwisho, Mheshimiwa Rais, miaka 2.5 baada ya kuingia katika ofisi, ungali bado unapeana ahadi. Wakenya wangoje ahadi hadi siku gani?
Umemaliza?
Bado yapo mengine.
Okay. Kwanza, I am a person who believes in giving people a second chance. Even though many leaders did not favor my friend Gachagua, I still gave him a chance. Yeah. Because I'm a strong believer that when you are friends, you don't just dismiss friends. It applies to JB Muturi. Even when it was difficult for him to perform as an attorney general, and it's not even me. Ask any government department, any government department. They had many difficulties. But because he was my friend, we worked together, we campaigned together, I was willing to give him a second chance. You know? So if you are saying that I should not have given Rigathi a chance and I should not have given JB a chance, that is you. That's not me. I believe differently. And I believe people given a chance, there are many people who have given another chance and they've done very well. You know, they have acquitted themselves. Sometimes maybe people are misjudged. And I want to see how, until it becomes impossible to work with the people who are in your team, you must give them a chance. So I gave my good friend Justin a chance, a second chance. But in the process, he dismissed himself. And I have, what did you expect me to do? I give somebody a chance. He starts to do whatever he's doing. So I think let's move on. Let us, and you know, it is not the end of the road. JB Muturi has a very good pension as a former speaker. So hawezi kuumia sana ati ataenda kuhangaika.
But Mr. President,
Ako na kazi ingine, ako na pension na anaweza kusonga mbele.
Tunaweza sema sasa, tunaweza labda tuone wakati ambao serikali imetulia na kazi inaendelea, kwa sababu sana sana ya kuhusu kazi, ma CSs, kazi inabadilika kila siku. Wanasema even before you warm your seat, you are out. Even before you settle, even before you know where the chair is, where everything is, you are just out.
Asante, asante, asante Njoki.
I really just one thing.
Nataka kushikanisha, tushikanishe hayo
Ndio hiyo moja nashikanisha moja sababu you're on record saying that all the time your CSs, you knew their departments and ministries more than they did.
Unajua,
And you have always said that you want to work with the best. But you have said alikuwa rafiki. Were you choosing friends or were you getting competent people that would have supported you and you would not have found yourself in the situation that you're finding yourself in?
you see, there is always a balance between the team you have. So you have a team, and you know you have to choose the best from the team you have.
And even when you choose from the team you have, they say the test of the pudding is in the eating. Sometimes you think highly of somebody, maybe they are not. Sometimes you don't think much of somebody, maybe they are better. So you have to keep balancing. And let me tell you this. Government is run through collective responsibility. Much as we have a minister for this and a minister for the other, decisions are made collectively as government. So whether you serve in this ministry or you serve in that ministry, it is your responsibility to understand government in its entirety and to work with all colleagues in different aspects. Let me tell you, my dear sister Nyokabi, when you inherit a situation, and you inherit a situation where the economy is not doing well, and you have to do things, you have to cut down on this, you have to cut down on this, you have to stop this project, you have to stop that project, to allow the economy to breathe and to allow the economy to come back. I am now much more confident. And when I tell the people of Kenya that the country was headed to a default, there are countries, now I'm not talking from space, there are countries who have defaulted. I don't want to mention countries by name. Kenyans know. Anybody who is interested in public affairs knows there are countries, our neighbors, many countries have defaulted. And when a country defaults, my sister, you are in so much trouble. Nobody wants to lend you nothing. Nobody wants to associate with you. One of the neighbors, I don't want to mention which one, their currency was devalued by 100%. Do you know what that would mean to Kenya if we were to go that direction? Just imagine if the dollar was exchanging at 220 shillings. What kind of a country would we be? You know? So there are real issues that I have had to do to stabilize the economy of Kenya. And I can now confidently say that now that we have stabilized the economy, inflation has come down to 3.5% from 9%. Our exchange rate has stabilized substantially. Our foreign reserves were now close to $10 billion. We are now in a much more solid place to undertake the development of our country. And let me tell you, guys, friends, I don't know whether guys is right, friends, let me tell you this. Even in the midst of all these things, people are judging me rather harshly. Even in the midst of all this, there are 200,000 Kenyans, 240 to be exact, ask Alice Wahome, working in our housing program. There are 200,000 Kenyans working who have benefited from export of labor. In fact, what we've just done is to make Uwezo Fund and Youth Fund be able to finance young people who are getting jobs abroad. Let me also tell you that digital hubs and digital economy and digital jobs are employing 195,000 Kenyans. In the midst of all this, there are real people with real jobs, earning real money, even in the context of what we are doing. And there are real things happening. Are we building the markets? Yes. Are we building housing? Yes. Have we tendered for hostels? Yes. Are the roads now ongoing? Yes. Are we doing universal health coverage? I made a commitment that we are going to change the infrastructure of health in Kenya, and we are going to see a different outbreak. Have we stabilized the education of the children of Kenya? Yes. When I came into office, nobody knew what CBC was going to happen. Many parents they did not know what was going to happen next. We have sorted out the challenges with CBC. I have hired 76,000 teachers in 2 years. It's never been done by any government. We have a new funding model. It was taken to court. The court has now cleared to